Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, ebana, mara baada ya michuano ya kimataifa ile hatua ya awali Simba Sports Club kufuzu, leo alikuwa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo alikuwa na wakaalika Polisi Tanzania kutokea pale Moshi mkoani Kilimanjaro, mchezo ambao umemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi mabao 2-0. Alikuwa ni mwamba Triple C Clatous Chota Chama ambaye ndiye amepeleka alama tatu muhimu na magoli mawili katika mchezo wa leo. Ni mchezo ambao mwalimu Sven amekuja na kikosi ambacho watu wengi hawakutarajia na alifanya squad rotation kubadilisha nyota wengi ambao walicheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Plateau United. Kikosi cha Simba siku ya leo kilionekana hivi. Golini alikuwemo Aishi Salum Manula Tanzania 1. Upande wa kulia kulikuwa na mabadiliko, Shomari Salum Kapombe akipumzishwa siku ya leo na Ibrahim Ame akaweza kucheza katika nafasi hiyo ambaye alikuwa akirotate sambamba na Joash Onyango. Lakini upande wa kushoto Gadiel Michael Kamagi alichukua nafasi ya nahodha msaidizi wa Simba, hapa namzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Joash Onyango pamoja na Sergi Pasco Wawa hawajabadilika, wamecheza katika eneo la kati, japo kwenye mchezo uliopita Onyango alikuwa injury, lakini mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa tunafahamu Onyango alicheza sambamba na Sergi Pasco Wawa katika eneo la beki wa kati. Eneo la kiungo pia lilikuwa na mabadiliko, akianza leo Said Hamis Ndemla ambaye anachukua nafasi ya Jonas Gerard Mkude ambaye ameweza kupumzika katika mchezo wa leo, sambamba na Mzamiru Yasin naye pia akiweza kupata nafasi katika mchezo wa leo. Francis Kachi Kahata, mechi ya kwanza hii ambayo ya ligi kuu soka Tanzania bara kuanza katika kikosi cha kwanza, Meddie Kagere akirejea kutoka kwenye injury sambamba na Luis Jose Miquissone wakawa wanakamilisha ile lineup ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kilikuwa kinawakabili Polisi Tanzania. Katika wachezaji wa akiba alikuwemo Beno David Kakolanya, Shomari Salum Kapombe sambamba na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Hassan Dilunga HD, John Raphael Bocco sambamba na Clatous Chota Chama. Hawa ndio nyota ambao walikuwa na dhima ya kuipatia Simba alama tatu hivi leo, lakini mapema kabla ya mchezo hujaanza tulipata taarifa kutoka kwa mwalimu wa Simba Sven van der Broek kwamba atawakosa nyota wake wawili ambao ni Larry Bwalya ambaye amepewa ruhusa kutokana na matatizo ya kifamilia, lakini pia Chris Kopa Mugalu ambaye ameanza mazoezi na timu lakini kwa mchezo wa leo hakuwa fit kuweza kucheza dhidi ya Polisi Tanzania, lakini mwalimu amesema huenda akawa fit kucheza mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao Simba watacheza siku ya Jumapili. Mbungi likaweza kuanza na kipindi cha kwanza kilimalizika kwa sare ya bila kufungana, Simba wakijaribu kutafuta nafasi ambazo ziliweza kutengenezwa na kina Francis Kahata, Meddie Kagere akipiga heda mbili ambazo zilikuwa off target, lakini kwa upande wa Luis Jose Miquissone naye pia alijaribu kuitafutia Simba bao katika kipindi hicho cha kwanza, lakini mambo yalionekana kuwa magumu na Polisi Tanzania wakiwa imara kwenye eneo lao la kujilinda, japo wao hawakuweza kufanya shot on target yoyote katika kipindi cha kwanza. Lakini mchezo ulionekana kuja kubadilika kipindi cha pili, ambapo kabla ya Simba kuweza kufunga mabao, Polisi Tanzania na wao walijitahidi kwanza kushambulia na tuliona wakifanya shots on target mbili katika lango la Simba akipiga Pius Buswita pamoja na Marcel Kaheza. Kwa hiyo baada ya hapo Polisi Tanzania wakarudi tena chini kwa ajili ya kuwazuia Simba ili wasiweze kufanya madhara, lakini mabadiliko makubwa ni baada ya mwalimu Sven van der Broek kuamua kubadilisha nyota ambao walikuwa kwenye kikosi cha kwanza na kuweza kuwaruhusu Clatous Chota Chama sambamba na John Raphael Bocco kuingia na kufanya maajabu katika mchezo wa leo, na Clatous aliingia kuchukua nafasi ya Francis Kahata, wakati Bernard Morrison yeye akimpisha nahodha John Raphael Bocco. Na hapo dakika 3 tu baada ya Clatous kuweza kuingia akaweza kuizawadia Simba bao la kwanza katika mchezo huo, na hiyo ilikuwa ni baada ya sekunde tu chache kuweza kuingia. Alijaribu kumtengenezea nafasi Luis Jose Miquissone Ambaye alipiga shot lakini golikipa wa Polisi Tanzania aliweza kuwa imara na kuizuia shot ile, lakini dakika kadhaa zilizofuata, takriban dakika moja hivi, akafanya movement nyingine na nahodha na Boko akaweza kumwekea mpira wa hatari Clatous ambaye aliweza kuiandikia Simba bao la kwanza katika mchezo huu. Na baada ya mchezo kwa dakika hizo kwenda, Clatous pia dakika za mwishoni kabisa akapiga bonge la bao na kuweza kuihakikishia Simba alama tatu muhimu katika mchezo wa leo dhidi ya Polisi Tanzania. So far mchezo kamalizika hivyo, matukio ni mengi sana ambayo yameweza kujiri, lakini nimejaribu kukupa highlights ya baadhi ya matukio ambayo yameweza kujiri, Simba ikiweza kupata alama tatu katika mchezo wa leo. Ukitizama kwenye kikosi ambacho kimeweza kucheza, mwalimu alijaribu kubadilisha wachezaji ambao walikuwa wana fatigue pengine kutokana na mchezo wa ligi ya mabingwa, lakini pia kujaribu kukirotate kikosi chake kwa sababu so far anatakiwa kucheza pia Jumapili mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nafikiri pia mwanzoni mwa wiki inayokuja anatakiwa acheze kwa sababu kama tunavyofahamu amepitwa michezo mingi na anayeongoza ligi Dar es Salaam Young Africans zaidi ya michezo mitatu ambayo Simba imepitwa na wapinzani wao wa jadi katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo anatakiwa kucheza katika siku ya weekend pia anatakiwa kucheza, lakini pia mwanzo mwa wiki anatakiwa acheze kiporo kingine ili kuweza kuhakikisha mambo yanakwenda sawa, lakini pia at the same time anatakiwa kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Platinums ambao utachezwa Disemba 22. Kwa hiyo unaweza kuona kikosi cha mwalimu Sven Vandenbroeck lazima kiwe kinafanyiwa mabadiliko mara kwa mara ili kuweza kuwapa wachezaji muda mzuri wa kupumzika, lakini pia kuepusha majeraha ya hapa na pale katika kikosi chake ambacho kinakuwa kinacheza michezo mbalimbali ya ligi kuu, lakini pia michezo hiyo ya kimataifa. Tutizame msimamo sasa mara baada ya Simba kuzivuna alama zote tatu dhidi ya Polisi Tanzania, anawachumpa mpaka nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni baada ya kufikisha alama 26 ambazo ni sawa bin sawia na Azam FC, lakini Simba yeye ananufaika na idadi kubwa ya mabao ya kufunga na kufungwa. Kwa hiyo Azam yeye ana michezo 13 na ana alama 26, lakini ana goal difference ya 12, wakati Simba yeye ana michezo 12, ana alama 26 na goal difference ya 24. Kwa hiyo hiyo ndo faida pekee ambayo Simba anaweza kuwa nayo katika msimamo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo bado michezo miwili ili waweze kulingana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na kama Simba atafanikiwa kushinda michezo yake miwili hiyo ya viporo, basi kwenye msimamo Simba atabakia kuwa nafasi ya pili akiwa na alama 32, akipitwa alama mbili tu pekee na wapinzani wao wa jadi ambao ni Dar es Salaam Young Africans wanaongoza ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo so far msimamo wa ligi ndio hivyo jinsi ambavyo unaonekana, na Simba bado ana shughuli ya kufanya kuhakikisha kwamba anashinda mechi zake, lakini pia anawaombea wapinzani wao wa jadi waweze kupoteza ama kutoka sare katika michezo yao ambao wanacheza. Nipe comment yako, umeuonaje mchezo wa leo na kikosi ambacho mwalimu Sven ameweza kukipanga dhidi ya Polisi Tanzania?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.